Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu ambao karibu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristu. Jambo sana kwa sio sana waliokuwa kanisani. Unaposikia sauti unakuwa unamsikia ni KUBE Drama kutoka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Alright, karibu katika show yangu kali ambayo inajulikana katika jina la JC News. Yo, yatakiwa fahamu katika lebo ambazo zinaendelea kufanya mambo mazuri pako Bantu Boy. Alright, like it's nobody the business. Tuna click on kwa kufungua screen zetu siku ya leo. Tumemwibukia mzee mmoja hivi, tumhifadhi jina dogo moja hivi mwenye akili timamu. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Unaonaje kutuibukia ghafla?
Fresh tu.
Ambia kwanza watazamaji wanaokuangalia tunaongea na nani siku ya leo?
Naongea na KIRIKOU from Bantu Boy.
KIRIKOU from Bantu Boy. Alright? Salamu za kwanza kwa General FIZZO mzee.
Iko fresh, iko poa. Ndio.
KIRIKOU, ni project gani ambayo uko nayo ndani ya mwaka wa 2019?
Project ni nyingi ila tu tunangoja muda ufike.
Ni mambo gani ambayo unamiss ukiwa mbali ya Big Farious?
Na ni ushauri.
Ushauri.
Ndio.
Unategemea kitu gani ambacho kitatoka katika project zako ambazo uko nazo hapo nyuma?
Kitu ambacho kitatokea ni nani ni kufika mbali zaidi. Ndio.
Pombe, bangi, sigara, unahisi kama ndio vinamfanya msanii aperform vizuri stage kweli?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Kwa juu mimi situmii na wakati nafanya fresh.
Ah, kweli utumii.
Situmii kilevi chochote. Ndio.
Mara yako ya mwisho kufanya show ukashabikiwa na watu zaidi ilikuwa ni lini?
Share JUX na General Big FIZZO.
Na General FIZZO.
Ndio.
Na ni kitu gani ambacho Big Farious ashakwambia unaona kama iko tofauti na wengine wasanii?
Ni mtu ambaye ana roho nzuri na ni mtu ambaye anapenda kutoa ushauri sana na anaamua kusaidia. Yuko tofauti na wengine wasanii. Juu mimi nilikuwa nimekutana na wasanii wengi wengi wakaniambia dogo tutakutoa nini na nini. Yes, yeye ndo akaniambia nitakutoa. Ilikuwa zamani na kunidanganya akanitoa. Ndio kitu ambacho mimi naona kama yuko tofauti na wengine wasanii. Wasanii wengi waongo sana.
Sawa. Jidifani kidogo kwa wasanii wa Burundi, wanakosa nini ile musician ya Burundi waweze kufika mbali zaidi?
Upendo.
Upendo. Kwa nini hawana upendo?
Sijui.
Ni mtu gani ambaye unaona kama hatobadili tabia hataendelea mbele katika muziki wake kabisa?
Siwezi nikamtaja.
Kwa nini unaweza kumtaja KIRIKOU?
Sababu ndakuwa namfanyia promo.
Tunazoea KIRIKOU katika katuni ambayo tunaweza kuona ni mtu mwenye akili sana, si ndio? Imekuwaje mpaka ukaitwa KIRIKOU?
Ilikuwa nimepewa na watu.
Ulipewa na watu.
Ndio.
Jina lako halisi nani?
Naitwa Niyonkuru Yusufu Akbar.
Yusufu Akbar.
Ndio.
Ni mtu gani ambayo kusema umpatie featuring ni lazima aeleze vigezo gani aliyakuwa hawezi kuimba na wewe?
Mimi kiukweli toka zamani hata juu mimi Ngozi mimi ni toka wakati sijakuja hapa Ngozi walikuwa wananipenda watu wa Ngozi, kila wasanii, msanii yoyote ambaye anataka kuimba na mimi juu mimi sioni kama sauti yangu ni hatari sana wala kipaji ambacho niko nacho nimekipewa na Mungu. Kwa hiyo mimi siombagi kitu chochote. Lakini kwa kuwa tu niko kwenye management, wanaongea na management. Lakini ingekuwa kama mimi msanii yote tunaimba, simuombi kitu chochote. Ndio.
Sawa, management ya Big Farious almaarufu kama mzee wa Bantu Boy ama mmiliki mkubwa wa Bantu Boy. Alright? Ni kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi sana kwa kutaka ufanye naye kazi ama ubakie kwenye management yake? Ni kitu ambacho kimekusaidia zaidi?
Kitu ambacho kinafanya ni nani ni niwe na moyo wa kubakia hapa, kikubwa ni upendo ambao ananionyesha na anisaidie kama mwanamuziki, kama kikazi. Ashanichukulia kama mtoto wake, ashanitambulisha kwenye familia yake. Kitu cha kwanza ni familia, mtu anakuonyesha upendo ndo kinafanya ni nani niwe na moyo wa kubaki hapa.
KIRIKOU, nataka nikupatie t-shirt inaandikiwa Lolilo Simba, tupige picha.
Naam.
Uko tayari?
Kama kawaida.
Kwa nini kama kawaida?
Sababu Lolilo ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye mimi namheshimia sana. Na ni mtu ambaye ashafanya vitu vingi vizuri sana. Na ni mtu ambaye ameshapigania muziki wa Burundi sana sana.
Sawa, nataka utumie maneno matatu, si ndio? Upcoming, underground na superstar. Kwa wasanii ambao nitakutajia majina, unaambie kila umoja umoja. Big FIZZO,
Superstar.
KIRIKOU,
Underground.
Double J, John Elart,
Superstar. Superstar.
Peniel and the Beat.
Superstar.
Na unahisi ni kitu gani ambacho mtu anaweza akaitwa underground kutokana na tabia yake?
Underground ni ule mtu ambaye anakuja. Unaona sasa kama unataka ufike fasi fulani inabidi ujitie chini.
Kuna saa naweza kuwa niko underground ama upcoming ama superstar, lakini mimi tu nimejitia chini ili nijue kwenye napoenda.
Ni maswali gani ambayo ukiuliza kwenye media huwezi kujibu?
Maswali ya kuniuliza huyu msanii tu namuonaje, nini na nini, tabia zake, hizo sipendagi kabisa. Ama maswali ya kunichonganisha wengine wasanii wenzangu sipendagi.
Sawa, tunakupa opportunity ya kusafiri nje ya nchi. Alright? Inatakiwa uchague wasanii watatu ambaye lazima utasafiri nao. Ni bora uende na nani?
Tena FIZZO na Double J, mwingine tuenda na Lolilo.
Kuna ngoma ambayo nataka nitunge ambayo utaimba na General FIZZO ama tunaweza kusema kiongozi mkuu wa Bantu Boy Music. Alright? Na unaweza ukaniambia unatamani nipatie jina gani?
Jina ametoka mbali.
Ametoka mbali.
Ndiyo.
Sawa, ni nchi gani ambao haujawahi kusafiri ila unasafiri kwenda, unataka kwenda huko?
Ni nyingi.
Ni msanii gani ambaye haujawahi kuonana naye unatamani kuonana naye hapa kwetu Burundi?
Hapa Burundi wote tushaonana.
Producer gani ambao unatamani ufanye naye kazi mwisho wa siku katika kazi yako zote?
Mbo ni wengi, ni wengi, ni wengi. Hapa Burundi kama Koli, Amiri na DJ4 4 wa Master Music. Ndio.
Sawa, niambie tabia tatu ambazo msanii akizileta ndani ya Bantu Boy ni kama zitakuboa sana.
Akifanya kwanza mauzo, kukosa adabu, kutotoa ushauri.
Siku hizi KIRIKOU anajivuna sana, hata mkumbana mtaani akupi salamu. Unakumbana na fans wako anakuambia hivyo, utamjibu nini hapo?
Kila mtu anaona vitu ambavyo anataka, lakini mimi sikuagi hivyo kweli.
Mara yako ya mwisho kutongozwa kukataliwa ilikuwa lini KIRIKOU?
Sijawahi kutongozwa, mimi sijawahi kutongoza.
Kwa nini hujawahi kutongozwa?
Natongozwa
Ni mwanamke gani ambao ni lazima utoke naye aliyakuwa aonekane kama kweli wewe ni star?
yoyote tu mwenye tabia nzuri, lakini kwa hii umri wangu haujaniruhusu kufanya hiyo mambo.
Niambie mwanamke wa design gani mpaka utoke naye kimapenzi, naomba kitu gani?
Tabia nzuri tu ndio, hamna kingine.
Na nini tena?
Akiwa tu na tabia nzuri hamna kingine. Lakini kwa sasa bado, siku ambayo nitataka nitamtafuta au tu na tabia nzuri.
Ni kitu gani anakukera Ismail Niyonkuru?
Sisikilizagi vipindi vyake.
Kwa nini hausikilizi vipindi vyake KIRIKOU?
Vipindi vyake nakuwa kwa masomo.
Sawa, inatokea ghafla unataka kusafiri, si ndio? Na inabidi ufanye exclusive interview na watangazaji wawili hapa kwetu Burundi. Unaweza ukatamani ufanye na nani na nani?
Ni wengi tu, ni wengi.
Kama nani?
La Vista pia na wewe na Mipro, wengi tu.
Kuna post ambayo uliposti unazungumza kama kuna baadhi ya button fulani ambayo unazungumza au kumtaja mtu wala kumwashiria mtu, ila umesema asingoji kuambia wale wazee, aje kwa sisi watoto tupane button. Na umekuwa unamgusia nani vile?
Hamna yule yote ambaye anataka bato na wazee. Ushaona mtoto anataka bato na wazee, wewe na mtoto mwenzake atataka wafanye bato na mtoto mwenzake.
Jamaa wanakuambia ushagagusiwa, si ndio? Unapotupa jiwe gizani, atakayepiga fujo basi ndo mtu ambaye limegusa. Niambie kwanza mambo matatu mzee. Mara ya kwanza unakumbana na JUX, ulimwambia neno gani?
JUX. Kwanza hata sikumsalimia tu, kwa namuona tu nasema, yule kweli ni JUX. Sikuwa natamani kama tutaonana yani. Hatukuongea naye.
Kwani na kuongea naye KIRIKOU?
Hapana, hatukuongea naye.
Katika concert ile tumesikia JUX anatamani mfanye naye kazi, ni kweli?
Hapana.
Kwa nini?
Sababu mimi sikukuwa na ukaribu naye.
Mafans wako siku ile kwenye show walizungumza kitu gani?
Walifurahi tu na wakashukuru mzee kwa kuwa alitupandisha kwenye stage.
Ukikumbuka miaka yako ya nyuma, ni moment gani inakuja kichwani mwako KIRIKOU?
Kwa haso
Sawa, kuna wademu miongoni mwa wengi ulikuwa ukiwatamani na wakatalia hapo nyuma. Na hivi wanakuona wanakuambia nini?
wananitamani.
Wanakutamani.
Ndi.
Kisha jibu lako?
Hapana.
Niambie mambo matatu lazima uyafanye asubuhi ukiamka.
Cha kwanza ni usafi, hapo kuswali na kuna ni kuchukua simu.
Eti kuna vipaji tofauti, kuandika, nani anakutungia miziki yako?
Ushasikia wapi?
Ndio nauliza sasa.
Mimi najitungia mwenyewe. Ndiyo.
Sawa, chekechea zinazungumza kama Big FIZZO kuna baadhi ya ngoma ambayo mnataka kuachia naye, ni kweli?
Ngoma zipo ni nyingi, lakini sina ruhusa wa kutaja ngoma ambayo tutatoa, lakini ngoma zipo ni nyingi.
Sawa, ni nchi gani ambayo unatakiwa kwenda kufanya video, si ndio? Unaweza ukatamani producer gani ndo akushoot video yako?
Na kwa mwingine ni John, afu nchi ni kama Dubai ama Italy.
Italy.
Ndio.
Kwa nini Italy? Ni kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka uende Italy?
Napapenda tu. Ndio.
Ushaga tembea nchi ngapi KIRIKOU?
Mbili.
Ya wapi na ya wapi?
Tanzania, sorry moja, Tanzania na Burundi tu.
Tanzania na Burundi. Ni nchi gani ambayo umeshagawahi kwenda na unatamani kurudi huko?
Hamna yoyote, nishaenda tu moja.
Nadhani umesha perform stage nyingi, si ndio? Ni perform gani ama ni sehemu gani ama show gani ambayo umeshafanyia show afu unatamani tena hicho kitu kisirudie? Ni tatizo gani ambalo limekufikia katika hiyo show?
Miko kuna zile show ambazo mimi nilikuwa naomba wakati Mungu hajanijalia na mimi nipate watu wa kunisaidia zile za kuimba saa 8 hivyo. Show inaanza saa 1 afu naimba saa 8. Hizo sipendagi.
Wanaita namba. Sawa, unaandaa show kisha panakuja mtu anakwambia nataka na mimi ni perform hivi. Inakukumbusha mbali sana, si ndio? Ni kitu gani ambacho kinakufikia katika moments kusema umsaidie ule mtu?
Ni kwa kuwa na mimi niliyapitia na naona ni anauma sana. Ndio maana siwezi hata nikamkatalia. Ndio.
Tunapita saa 7 usiku pale Havana Night Club. Alright? Kuna wadada zetu pale wanatingatinga usiku. Wanakukwaza nini?
Hanikwazi chochote sababu ni maisha. Kwanza mimi ujue mimi zamani nilikuwa naishi nao. Ndio.
Na kwa nini imefikia hivyo unasema wakwazi chochote? Bi maana
Sababu mi tuliishi nao. Tulikuwa tunaishi nao wenye unasema kama 20 ghetto moja. Mimi nilikuwa mdogo sana na kitu ambacho kilikuwa kinasababisha wafanye hivyo ni juu maisha. Ndio maana sema tu hata nikiwaona roho inaniuma.
wewe ni mwenye moyo wa imani, na tumesikia hapo nyuma tuliza kama uenda ukiwa na uwezo unaweza kusaidia mayatima tofauti, si ndio? Na unawezekana kuwa uko na mtoto.
Mtoto.
Mtoto. Kwa unashangaa kuuliza una mtoto?
Sina hata demu mtoto nitampa.
Asante na shukrani kwa mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Inaandikwa ni JC Productions. Alright? Niko pamoja na KIRIKOU from Bantu Boy. Nimeona kabisa kama ni mtu mwenye hekima na busara. KIRIKOU, neno moja kwa fans wako mzee.
Mimi nawapenda tena sana na waendelee kunisapoti sababu na mimi nataka nifike fasi fulani niwe nasaidia wasanii wenzangu. Ama kwanza mimi zamani nilikuwa mtoto wa maskini sana. Nahitaji na mimi nifike fasi fulani ili nisaidie na wengine watoto ambao wanaishi vibaya. Na hiyo fasi nitaifika juu yenu. Naomba sasa support yenu sana na nawapenda sana na nashukuru fasi ambapo mshanifikisha. Ndio.
Jamani, yani kijana ananifurahisha sana. Anazungumza maneno ya maana, kwa maana hata mtu mwingine mwenye akili na busara anaweza kugundua kabisa kama kati ya sikio na pua kipi kinabana mawali. Tunashukuru mzee.
Na mimi pia nashukuru tena sana sana.
Akapela basi.
Hizo pirika pirika sema pereka pereka kwenye bidi sina matata mina pepeta. Nilo wakuta squeezy wana nitafyakata. Yes, mini gangster tena mini rasta. Mtoto wa mtaa squeezy wana nitafighter. Sina swagila nikitongoza misipigwi kapa. Leo na senyorita, kesho na margarita, kesho kutwa na teta hadi kwa mama beta. Wana nitakiri kukipenda kili. Sina flow za makiri, kiri kiri kama memkalu sivifanye siri siri. Vile vile misipigwi kofi, labda nipigwe konzi, siwezi jita kingi sababu juu ya sikiza wazi maisha ya ghetto.
Hapo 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 hapo. Vile vile haupigwi kofi, lazima unapigwa konzi. Ulitaka kugusia nini hapo?
Sijagusia kitu sababu unaona konzi ndo inanyoa hata upara konzi. Lakini kofi ya kawaida sana. Ndio.
KIRIKOU from Bantu Boy Music, nashukuru sana kwa kutupatia support. Ni JC Production nimekuwa nao siku ya leo. Asante na shukrani kwa umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Niko pamoja na KIRIKOU, behind camera JAMTARI, my name Kube Drama. Asante sana, kila la kheri mzee.
Nashukuru. Alhamdulillah.